Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri siku ya leo Alhamis ya Oktoba 21, 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, tuzo za shirikisho la soka nchini TFF kwa msimu wa mwaka 2020-2021 zitakazohusisha ligi kuu Tanzania bara, ligi ya wanawake pamoja na kombe la Azam Federation zinatarajiwa kutolewa leo kuanzia majira ya saa 1 usiku kwenye ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kwa mara ya kwanza katika historia ya soka Tanzania zitatolewa tuzo kwenye vipengele 56 ambazo ni tofauti na zile zinazotajwa kwenye kanuni kwa timu zilizoshinda kwenye ligi mbalimbali. Na baada ya kufutwa kazi na klabu ya Newcastle United, kocha Steve Bruce sasa anafikiria kustaafu kufundisha soka hasa katika ligi kuu ya England. Bruce alisema hii inaweza kuwa kazi yake ya mwisho katika kufundisha soka, akieleza kwamba alishakutana na unyanyasaji mara kadhaa wakati akifundisha Newcastle United. Kocha wa zamani wa AS Roma Paul Fonseca anapewa kipaumbele katika kuichukua nafasi ya Bruce na anatarajiwa kufanya mazungumzo na klabu ya Newcastle United wiki hii. Kwingineko, rais wa FIFA Gianni Infantino amezua taharuki zaidi na mipango yake ya kutaka kombe la dunia lifanyike kila baada ya miaka miwili, kwa kusisitiza nchi zinaweza kupigwa marufuku ya kucheza mashindano ya kufuatana. Wazo hili lenye utata la kuandaa mashindano hayo kila baada ya miaka miwili liliibuliwa na mkuu wa maendeleo ya soka wa FIFA ulimwenguni Arsene Wenger, na hadi sasa limepata vipingamizi vingi sana duniani kote. Infantino yuko kwenye mchakato wa kujaribu kuwashawishi watu juu ya kukubaliana na mpango huo. Na kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lililouliza Cristiano Ronaldo usiku wa jana alikuwa anacheza mchezo wake wangapi wa ligi ya mabingwa barani Ulaya? Na jibu lilikuwa ni Cristiano Ronaldo usiku wa jana amecheza mchezo wake wa 179 katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na kati ya waliopatia swali letu la jana ni pamoja na Mwinyi Walawala. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo. Na swali la leo linasema, klabu ya Barcelona imeshinda michezo mingapi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye posti yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho saa 4:50 asubuhi hapa EATV. Sasa tuendelee na dondoo za michezo kimataifa. Michezo sita ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ilipigwa usiku wa jana, ila mchezo uliokuwa wa kukata na shoka ni wa kundi F ambapo Manchester United walicheza dhidi ya Atalanta, na mchezo ulimalizika kwa Manchester United kufanya comeback na kupata ushindi wa mabao 3-2. Bao la ushindi la Man United lilifungwa na Cristiano Ronaldo CR7 na kumfanya afikishe bao lake la 19 dhidi ya timu za Italia kwenye michezo 24 aliyocheza, wakati Bruno Fernandes akiweka rekodi ya kutengeneza nafasi nyingi zaidi, akitengeneza nafasi 8 za magoli na assist 2, hivyo kuweka rekodi ya kuwa mchezaji aliyetengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye mchezo mmoja katika historia ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na tumalizie kunako ligi ya kikapu nchini Marekani NBA. Alfajiri ya leo kulipigwa michezo kadhaa, Utah Jazz wakipata ushindi wa alama 107-87 dhidi ya Oklahoma City Thunder, huku Donovan Mitchell akifunga alama 16 na kuchukua rebound 3 na akatoa assist 4. Mbali na mchezo huo, matokeo ya michezo mingine ni Memphis Grizzlies iliifunga Cleveland Cavaliers alama 132-121, wakati Boston Celtics akipokea kipigo cha alama 138-134 dhidi ya New York Knicks. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa kilichojiri katika mchezo wa UEFA Champions League Manchester United dhidi ya Atalanta.
Kama vijana wa Jean Pierre Gasperini Atalanta hawaamini kile kilichotokea pale kwenye uwanja wa matofali, namaanisha Old Trafford. Yes. Dakika 45 za kwanza Demarai, Pasalic walikuwa wameshakwisha ongoza, kila mtu akianza kuandika mabango ole out, ole out. Haikutosha, lakini kumbe Wareno pale wa United walikuwa wana jambo lao. Imekuwa ni mechi bora sana kwa Bruno Fernandes akitengeneza karibia Goal creations 8, akiwepo kwenye assist mbili za goli za kwanza za Rashford pamoja na Harry Maguire, kila mtu akiamini kwamba uwanja umeinama na mpira unakaribia kuisha kwa draw ya Atalanta dhidi ya Manchester United, lakini Cristiano Ronaldo anajaribu kuonyesha tena ukubwa wake, heda kali sana dakika za mwisho kupelekea kuwa comeback ya goli 3-2. Group F sasa limekuwa bora sana kwa maana ya kwamba kama angefungwa United angekuwa wa mwisho, lakini baada ya kushinda United anaongoza Group F na mechi inaendelea kuwa kali.
Na kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka, na usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 na dakika 50 asubuhi hapa EATV. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.